Hamna kitu kizuri kama kuwa hai, lakini pia kuwa na afya njema. Naitwa Florence Renatus, karibu tena ndani ya Data Sports, muda na wakati mwingine tena ambao tunakwenda kupashana yale yote ya kimichezo. Aliye pembeni yangu hapa sio mwingine ni Mr. David Pasco, mwite Free Bov, hivyo ndivyo ambavyo wenyewe mnamuita, ila mimi namuita Mr. King, Mr. David. Kwa vizuri kaka, mambo yanaenda.
Bwana uko fresh, mambo yanaenda.
Karibu.
Asante sana bwana, mimi silalamiki. Namshukuru Mungu niko vizuri.
Ulalamiki. Sisco ameshawaathiri sana. Yaani watu wote ambao Sisco anazungumza nao lazima waambie hivi, kwa wewe uko vizuri, Mungu anakubariki, ulalamiki.
Silalamiki.
Bwana, sio kulalamika, kulalamiki vipi?
Unajua ukiwa uko sawa sawa, uko vizuri, Mungu amekujalia, ulalamiki.
Ehe.
Unajua sasa hivi mtu akiamka asubuhi,
Yaani Devi vya kulalamika ni vingi sana.
sasa unatakiwa usilalamike kwa sababu ukilalamika kama una suluhisho, utakuwa unajiumiza tu. Ila ili ulalamike, unapaswa kuwa kwanza na suluhisho hilo jambo ambalo unalalamikia.
Umeona sasa.
So mimi kwa upande wangu, mimi niko kamili gado.
Uko vizuri na ulalamiki.
Niko vizuri. Silalamiki.
Basi tuwashukuru Tanais ambao hawa ni mabingwa katika kuuza na kusambaza pool table bora na za kisasa katika ardhi ya Tanzania. Nimekukumbusha ya kwamba michezo ni refreshment na wengi tunatumia michezo kama sehemu ya refreshment. Kwenye mpira huku kuna stress nyingi sana. Watu tunapenda mpira lakini mpira una stress nyingi sana.
Sana.
Kwa hiyo tafuta kitu kingine ambacho kitakupa furaha, na moja ya kitu ambacho kinatoa furaha kwa asilimia kubwa sana ni kucheza pool table. Na sio pool table tu, pool table ambazo zimetengenezwa na Tanais. Kwa hiyo kama unahitaji pool table bora na ya kisasa, watembelee Tanais. Wanazo nyingi na za kutosha, utaweza kuzipata hapo. Naomba basi nikukaribishe tena ndani ya Data Sports na usikie nini ambacho tunakwenda kukizungumza mimi pamoja na Mr. David. Kuna kanyimbo fulani hivi huwa wanakaimba wana Simba, mwanangu mmoja jana amenitumia baada ya Mo kuposti ile taarifa kwa umma. Ndindi baba huyu hapa. Mwanangu alikuwa anampenda Barbara vibaya mno. Kafu dindi Trageni hayupo. Mwanangu akaniambia furaha nilionayo hapa, kwa vile tuko busy ningekushtua mwanangu, ukaja tukashtuana huku.
Aswa.
Sema mtu ana nini sana. Akamwambia mimi bwana, akamwambia mimi mwanangu sio vitu vyangu bwana.
Mkashtue vyombo. Sio vitu vyangu.
Sio vitu vyangu bwana. Wewe sherekea. Anambia nimefurahi mno kumuona bwana nani kaondoka. Nimefurahi mno. Alafu hapo ndo tunapata na ile kesi ya mshikaji na yeye aliyekuwa ndani na mwana.
Aliyekuwa ndani.
Nikawaza na yule jamaa yupo kwenye furaha ya aina gani?
Ana furaha huyo jamaa mtaani.
Anatamba huko yani ana furaha. Lakini sema kikubwa zaidi ambacho friji ambacho mashabiki wengi wa Simba nimeona wamefurahi ni kumuona Barbara karudi mzigoni.
Anasema amejibiwa kilio chake. Ukifuatilia leo, mashabiki wa Simba furaha walionayo wanakuambia ile X factor Fadlu alikuwa anaitaka ndo ile jana imetokea.
Usiniambie.
Haki ya nani walai?
Kumbe Fadlu alitumwa. Ehe.
Ile X factor sasa ndo hiyo ya Barbara Gonzalez na watu walioongezeka kwenye eneo la wajumbe wa bodi ya wakurugenzi.
Okay.
Ile ndo X factor. Kama ulikuwa unafikiria X factor labda ni Allan Okello au X factor labda alikuwa anasubiriwa Faisal Salum, basi X factor ni ile convoy ambalo liko kwenye eneo la wajumbe wa bodi ya wakurugenzi. Mo amefanya comeback moja ya kibabe sana na X factor ambao walikuwa wanaitaka wameipata. Sasa kazi kwao.
Wana Simba.
Unajua unaweza ukawa umejiimarisha uwanjani katika eneo la kucheza, lakini katika eneo la uongozi ukawa na demadema, so mwisho wa siku ni inaweza ikakuletea shida, ukawa unafungwa tu kila kukicha, hauna watu ambao wanahisia na klabu yao, hauna watu wenye machungu na klabu yao, hakuna watu ambao wanaumia wakifungwa.
Yeah, sure. Tunasema unaihujumu klabu.
Kuhujumu sasa umefika level kubwa sana. Kuhujumu,
Tutafute neno gani la kistaarabu?
yani ukiona kwamba mtu hana uchungu na hiyo club, ina maana yuko after kitu fulani, after money.
Tuseme hana uzalendo labda.
Yani yuko after money, yani yeye ili mradi tu apate, ili mradi apate maisha yake yaendelee.
Yuko kwa ajili ya pesa. Yeah, sure.
Sijui unaelewa vizuri.
Yeah.
Ili mradi apate maisha yake yaendelee, lakini hana yale maumivu. Ushawahi kuona Zimbwe kipindi akiwa Simba na Shomari Kapombe wakifungwa na Yanga anavolia?
Anakuwa analia yule bwana mdogo.
Sasa ile ndo ile roho ya wachezaji wale ndo ilipaswa viongozi pia wana roho ya namna ile. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Zakaria Hanspop ambaye yeye Mwenyezi Mungu amemuita na ametangulia mbele za haki.
Yeah.
Yule ndo mtu ambaye alikuwa na uchungu na ile club. Alikuwa na ile fighting spirit, yani timu yake akiona ina lega lega, alikuwa anaweza akatoka akazungumza in authority way na akatembea na rungu. Nakumbuka Simba anatoka sare na Yanga, ile sare ya 1-1, anatoka kipindi Chama yuko ndani, Miquissone yuko ndani ya moto, wanatoka sare ya 1-1, anatoka na rungu lake anasema, yani Chama amechezaje vile?
Simba ile yenyewe ile.
Chama ni kucheza vile, Miquissone ni kucheza vile, nitavunja miguu ya wachezaji. Unaona eh? Yaani yule sasa ndo anaonyesha hisia kali kwamba anaumia kuona timu yake inapoteza. Sasa roho ya watu kama wale ilikuwa inahitajika, sawa, weledi unahitajika, lakini kuna vitu nje ambavyo unapaswa kuvifanya zaidi ya kile ambacho unakifanya. Unajua unaweza ukafanya in professional way, lakini sometimes haihitaji hata professionalism yako.
Yeah, inataka
Lazima Nje ujue namna gani ya kucheza.
Ya, kabisa.
Wakati Yanga anacheza nje na ndani, nawe pia unapaswa kucheza nje na ndani.
Nje na ndani.
Sasa mwisho wa siku ukiruhusu mmoja akikutawala kila eneo, utafungwa hata mara 10 mfululizo.
Kabisa.
So kwa Simba furaha iliyo imerejea mara baada ya kumwona Barbara Gonzalez.
Kabisa.
Na kwa nini najua watu wamefurahi? Unajua Barbara Gonzalez alipata nafasi ya kuwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba kama CEO. Katika misimu yake aliyokuwa pale, makombe alibeba. Lakini pia alifanya vizuri kimataifa. Unaelewa vizuri, lakini pia aliongeza kitu inaitwa transparency and accountability ndani ya timu.
Yeah, of course, of course, of course.
Kwa maana uwajibikaji ulikuwepo, uwazi ulikuwepo na kila kitu. Kwa maana alifanya timu kwanza ikawa strong kimataifa, lakini pia akatengeneza mahusiano bora kati ya Simba Sports Club na vilabu vya Afrika Kaskazini kama Ahali. Unajua alienda Ahali kule wakasign makubaliano ya ushirikiano, akaenda Morocco wakatengeneza ule ushirikiano wao wakawa kitu kimoja. Simba leo hii akienda kule Misri anapokelewa kama giant. Simba akienda kule Morocco, yes, Simba akienda kule Morocco anazungumzwa, Simba anazungumzwa kule chochote.
Pata story wanamzungumza sana kule Simba kule. Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu mazingira yashatengenezwa. Lakini pia hata michuano ya Africa Football League, Barbara Gonzalez alikuwa akihusika kwenye vikao na nini, ushawishi ulikuwa mkubwa sana. Lakini pia na uwazi na namna ambavyo alifanya timu ikawa strong.
Kabisa.
Barbara alivyokuwa CEO, kama watu wafahamu, Barbara ndo alio kata ule msururu mirija ya watu wengi ambao walikuwa wanasafiri na timu kwa pesa za klabu na nini, yani ili mradi mtu anaenda hapo Mwanza kuangalia mechi Mwanza, anataka alipiwe tiketi ya ndege, go and return, hoteli, chakula na kila kitu.
Maana vita vilikuwa vikali sana ni David.
Barbara akasema okay, sasa wewe unaenda kufanya nini?
Swali.
Mashabiki wapo wa kutosha, viongozi wapo wanaenda, wamechaguliwa kama watatu wanne, ambao hao viongozi wana uzito, wakikaa pale kwenye eneo lao la VVIP, hata wachezaji wakiangalia juu wanajua viongozi wako pale, yani chochote kitu tutapata leo tukifanya vizuri. Sasa wewe unaenda wewe unaenda kufanya nini? Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema oh, wao wanataka kutengeneza kamati za ufundi ili timu ishinde. Akaambiwa mimi namsajili Pape Ousmane Sakho kwa pesa ndefu, nasajili kina wachezaji wakubwa kina Rally Bwalya, wachezaji wako hapa wa maana, alafu wewe unataka uniambie kwamba eti huku nje mkacheze tena kamati ya ufundi?
Bwana.
Hakuna kitu kama hicho. Akakataa. Kipindi kile makamu mwenyekiti wa Simba alikuwa ni Mwina Seif Kaduguda, Simba wa Yuda. Ikabidi abwage kwa mambo alikuwa aende, hawapati posho, hawapati pesa. Watu ikabidi wajikate. Ndio kipindi Manara aliondoka, akaanza kulalamika, mimi najilipia nauli, sio nikiwa naenda wapi najilipia tiketi.
Vita ilikuwa kali kipindi hicho, nipe nikupe ile.
Vile alikuwa kali. Barbara alienda kuondoa ule msururu wa watu wengi ambao wanategemea Simba ili wale hawana mchango kwenye klabu 100%, lakini walikuwa wanategemea wavae kupitia Simba, wale kupitia Simba, wanywe kupitia Simba, posho wachezaji wakipata na wao wapate. Akaondoa zile kitu na mwisho wa siku watu wakamchukia. Lakini baadaye paka anakuja kuondoka ni mtafaruku tu kuto maelewano. Kipindi kile mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi alikuwa ni Salum Abdalla Try Again Mwene.
Very sure.
Kwa hiyo walikuwa hawaelewani katika masuala ya maamuzi, walikuwa wanaingiliana kwenye majukumu, akaona ya nini mie, akabwaga. Lakini wakati alishaitengeneza Simba ikawa hatari. Nakumbuka kuna mkataba GSM alikuwa anaingia na TFF ya kuwa mdhamini mwenza wa vilabu vya ligi kuu vyote.
Nakumbuka.
Barbara Gonzalez alienda akaipinga hiyo kitu kwa 100%, akasema this is inevitable, yani haitakubalika.
Afu huyu mtu ndo anadhamini tena hii timu ambao ndo wapinzani wakubwa wa Simba.
Yani huyu ni mfadhili wa klabu ya Yanga anajulikana, alafu eti akadhamini na Simba iwepo ndani.
Of course.
Akasema no, big no. Wakati huo tayari msimu wa tayari vilabu vishaanza kupata vilabu vishaingia makubaliano, wakakosa hata zile pesa kwa sababu GSM ilibidi ule mpango usitishe. Baadaye ndo akarudi kwa nyuma akaanza kudhamini kama vilabu 6 7 hivi. Lakini Barbara Gonzalez akiwepo kwenye utawala alipinga hivyo vitu ambavyo walikuwa wanaona ni inaenda kuharibu kabisa ligi yetu na ilikuwa inaenda kupoteza kabisa maana ya ligi.
Kabisa kabisa.
Sasa ligi inakuwa na ushindano wa namna gani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kiongozi mwenye maono, lakini pia ni kiongozi mwenye hasira na uchungu wa fedha zikiwa zinatumika vibaya.
What? Yes.
Kumbuka pia ameongezwa katika eneo la mjumbe wa bodi ya wakurugenzi kwa upande wa mwekezaji.
Wajumbe ya wakurugenzi ya Simba.
Kwanza anaenda kulinda maslahi ya mwekezaji.
Jambo la kwanza.
Watu walikuwa wanajilia hela pale.
Mimi nimetoa bilioni 20, muongeza bilioni 20 na ngapi? Unakuta mzee wa watu kweli anatoa fedha. Fedha zinatoka Devi, lakini kumbe kuna wandeo huku chini.
Wanaishi.
Kila mtu, kwa mtu mmoja ni pastori akaniambia, hawa wachezaji wa Simba bwana wanakuwa wanasajiliwa yani leo mtu anampigia sadogo vipi fresh? Mzigo umekaa?
Mimi napata ngapi hapo?
Napata ngapi?
Afu kesho unaona unamtafuta. Sadogo vipi? Pako unaona kesho kuna Sadogo.
Watu karibia watatu. Mpaka mchezaji anaruka.
Kwa hiyo inafika sasa mpaka mchezaji aseme ngoja niende kwa fulani. Kwa hiyo kila mtu akawa anatafuta kafungu kake.
Sasa kwa hiyo Mo anapolalamika nimetoa bilioni 20, nikaongeza bilioni 21, ikafika bilioni 45.
Bilioni 20 ya.
Sijui nikaongeza bilioni ngapi? 20 ikafika bilioni 65. Sasa hivi nimefikisha bilioni 87. Lakini ukijiuliza thamani ya fedha alizotoa ndio kweli kikosi kilichopo?
Zinaendana na Simba iliyopo.
Ametoa hiyo pesa katika misimu yake yote ya utawala pale, lakini hebu angalia tangu ameondoka Chama na Miquissone, Simba hajawahi kupata ubingwa. Wachezaji wawili tu. Lakini alipoondoka Chama na Miquissone, aliyokuwepo kipindi kile mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi alikuwa ni Salum Abdallah Try Again. Wakarundika wachezaji sana pale. Rundika rundo. Yaani wachezaji wawili tu wameondoka kajazwa rundo.
Kina
Ndio sawa dogo kipindi hicho anaingia pale.
Akina anaitwa Kulole alitoa Okwa yule mwamba kwa anaitwa Okwa.
Kina Duncan Nyoni, Nelson Okwa,
Akina Shabani Chilunda wote walisajiliwa hivi ni.
wachezaji kibao karundikwa pale, timu ikawa ipoteza kabisa mwelekeo hadi wanaenda nafasi ya tatu. Kwa hiyo timu ikaanza kupoteza mwelekeo. Sasa kwa sasa hivi mwenyekiti ambaye ni Mohamed Dewji ambaye ndio rais wa klabu na ndio mwekezaji, yeye ana dhamana kikatiba na kikanuni kwamba ana uwezo wa kumteua mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kwa upande wa mwekezaji. Yeye ana hiyo ruksa. Kwa hiyo yeye amemteua Crescentius Magori kwenda kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Magori kwangu mimi ni mtu sahihi kabisa kwa sababu ameshafanya kazi Mafia.
Yule mzee ana uchungu na Simba yule.
Huyo sasa ndo Hans Poppe.
Unakumbuka ile siku uwanja umebadilishwa na CAF?
Alienda uwanjani katikati ya uwanja.
Yaani nilikuwa nawaza nikasema mzee wangu Magoli huyu angekutana na Motsepe sasa hivi.
Akaenda kuleta moto. Uwanja huu akakata kijani kidogo akang'ata. Uwanja huu hapa mnasema peke Zanzibar. Sasa ile ndo spirit ya kiongozi inatakiwa.
Yule mzee yule.
Sasa wewe unaona hiyo? Kwa hiyo hata yeye katika eneo la usajili anajua na ni mafia kweli kweli Magori. Na pia anapenda sana kwenda uwanjani. Ni kiongozi ambaye anapenda kuwa karibu na timu. Kwa hiyo Mo ameainisha vitu ambavyo vimepelekea yeye kumchukua Magori, kwa maana kiongozi ambaye anaweza kuwa karibu na timu wakati wote, kiongozi ambaye anaweza akasafiri na timu wakati wote, kiongozi ambaye anaweza akasikiliza changamoto za timu wakati wowote na akaweza kutatua.
Okay.
So amempatia Magori. Kwangu mimi Magori one of the best na ni kiongozi kabisa yule. Kwanza alishawahi kuwa vice president wa shirikisho la kandanda Tanzania TFF, ashakuwa CEO wa klabu ya Simba.
Yeah.
Baadaye tunaona alikuwa mshauri wa mwekezaji ambaye ni Mohamed Dewji, huku pia akiwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi, lakini pia akiwa kwenye kamati ya usajili. Kwa hiyo ana hizo nyadhifa nyingi ameshapita pale. Naamini anaenda kuitengeneza Simba ya maziwa na asali. Angalia jopo na konvoi lilivyoongezwa pale.
Bwana wabadilisha.
Ameletwa Barbara, ukiacha Barbara Gonzalez katika eneo la wajumbe, yuko chuma moja anaitwa Swedi Nkwabi. Mafia.
Bwana.
Nkwabi ni mtu katili. Ana roho mbaya. Unajua ana roho ya paka. Yule amependa Simba kupindukia, alafu watu wote walioingia pale wana pesa. Sio watu waganganja kaka. Yaani sio kwamba mtu anasikilizia wachezaji wamepata posho kiasi fulani na yeye na mimi nipatemo. Tena anasema nipatemo.
Nikapate chochote kitu. Na mimi nipatemo chochote, hebu nikatie kidogo hapo. Sasa hiyo kweli mtu anakuwa pale after money yani. Yaani mapenzi na timu hayo yapo kwenu tu huko.
Nipatemo. Sasa Barbara pesa ipo. Ukiangalia yule pale Swedi Nkwabi ana makampuni kibao, tajiri lile. Hataki nipatemo yule. Hiyo kuleni wachezaji. Azim Dewji baba tajiri, bilionea Azim Dewji.
Hataki nipate? Hataki nipate.
Hataki nipatemo. Azim Dewji alitumia almost milioni 200 ya kwake mfukoni wakati Simba inashiriki michuano ya kimataifa. Mimi uzuri nazungumza naye mzee wangu yule.
Tatupaga story hiyo.
Unaona Tumia karibia milioni 200 kwa ajili ya kusafiri huku na huku, ameenda Tunisia, ameenda Algeria, ameenda Angola, ameenda Misri, ameenda Morocco, kote huko kwa ajili ya kufanyaje, ya kusupport timu.
Hiyo hatuwezi kuweka hadharani.
Anatoa pesa yake mfukoni. Na alishaanza kwenda kwenye klabu, alikuwa kuna wakati ana motivate wachezaji, alishatoa milioni 5 goli, assist anakula milioni, aliotoa assist milioni 2.5, aliofunga milioni 2.5. Sasa imagine alikuwa anatoa hela yake kipindi hayupo kwenye timu.
Mfukoni
So right now yuko pale kama mjumbe kwenye bodi ya wakurugenzi, ana maamuzi ya kushauri, ana uwezo kwa sababu bwana, ili tumfunge Yanga back to back tunatakiwa tufanye hivi.
bwana.
Wale ndio wana dawa ya kumfunga Yanga Afrika.
Umeona mambo hayo?
Ili tuchukue ubingwa back to back tunatakiwa tufanye hiki. Yanga wanafanya 1 2 3 4 5. Sisi tunatakiwa tufanye 1 2 3 4 5. Sasa ushirikiano ndio unahitajika baina ya waliopo kwenye bodi ya wakurugenzi na waliopo kwenye club. Hapo ndo mtihani. Kumbuka kule kuna Murtaza Mangungu, ni mwenyekiti wa klabu ya Simba, na yeye ana jopo lake huko.
Ya klabu ya Simba ya.
Kwa sasa hivi kinachofanyika, nguvu iliyopo kubwa iko upande wa bodi, kwa sababu walioongezwa wote wana nguvu. Barbara ana nguvu, anaenda kulinda hela ya Moise Tumike baba pale.
Sio nipatemo.
Wazee ni Patemo, Babra ameingia kwenda kulinda hela ya Mo. Wazee ni Patemo, mafi shughuli.
Mafi?
Mafi shughuli. Khalas, hawapati kitu. Babra bila kulinda hela ya nani?
Ya Mo.
Ikafanya kazi.
Kafanye kazi.
Azim Dewji hela anayo ya kwake.
Sio nipatemo.
Yeye mwenyewe tu anaweza akasema bana, mimi Mo mimi nachangia kiasi fulani tu, sogeze gurudumu sehemu fulani. Sio nipatemo.
Sio nipatemo.
Yaani mzee Azim Dewji sio mzee nipatemo. Nkwabi anaweza kusema bana, tajiri, kwa kile ulichokitoa na mimi nataka ni add pale kidogo. Sio nipatemo. Yaani yeye sio kwamba asubirie na yeye apatemo.
Sitaki nipatemo.
Wachezaji kupata bonus, yeye sio wanipatemo. Wachezaji wale wao wenyewe na benchi lao la ufundi. Unanielewa vizuri?
Bwana nakupata.
Watu wote walioko pale wana fedha, wanajiweza. So to me, naamini Mo amefanya kitu kikubwa sana. Na yeye mwenyewe, we imagine Mo amejiweka pembeni kama sio mwenyekiti tena, lakini watu wamefurahi. Ingekuwa amejengua alafu amemweka mtu kama Magori, alafu kwenye eneo la wajumbe hajamweka mtu kama Babra, sijui Azim Dewji, sijui hajamweka Hussein Kita, sijui hajabaki Rashid Shangazi, sijui hajabaki Babra Gonzalez, sijui Said Nkwabi. Wewe unafikiria watu wangemuelewa? Kwa hiyo kwangu mimi, oya, watu waogope. Hii ni alert mbaya kwa Yanga. Kwa sababu watu walioingia ni mamafia. Watu ambao wanajua chocho zote kwamba kwa nini hawa jamaa wanashinda. Unajua kuna wakati Yanga sio kwamba wanashinda kwa ubora.
Afu kesho kutwa tu hapa kinaenda kuumana.
Unajua sio kwamba Yanga wanashinda kwa ubora kuna wakati.
Ujanja janja za nchi.
Ai! Wameingia watu pale wandewa kaka. Moto unawaka.
Bwana, ndugu yangu bwana Freak Bov, Mr. David ametupa za ndani, kuna madini umeyatoa hapo kuhusu Babra Gonzalez. Kuna watu wakwaga wajui Babra aliondokaje.
Omba. Alikuwa hajui.
Ya, umewafunulia watu hapa.
Alikuwa hajui Babra mtu hatari. Mimi mwenyewe nimefurahi kumuona Babra amerejea. Unajua kwa sababu gani? Babra amefanya pia ligi yetu ikapanda kwa ubora. Watu hawajui, watu hawasemi.
Yaani kwenye yale mafanikio ya miaka 4 yale.
Simba imekuwa tishio. Kipindi cha Babra Gonzalez kapiga watu kweli kweli. Na mchezo ni.
Watu wakakimbia wakaja Yanga, baadaye mambo ya Yanga mambo yameshindikana wakafungua mimi.
Naomba niondoke bwana. Naomba nisiendelee. Sio Babra sio wanipatemo.
Bwana. Babra Soa ni Patemo, waliokuja sasa hivi ni watu wa kazi kweli kweli kama tulivyo sisi Data Sports. Bwana, sisi tunakushukuru wewe uliokuwa pamoja na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Asante kwa wewe uliotuvumilia pia nyuma ya kamera. Sio mwingine ni Paco, mpaka wakati mwingine.